Wewe ni engineer?
Ndio.
Ndio ulivyotakiwa mpango wako wa kazi huko hivyo?
Hapana,
Umeshindwa kudelegate kazi kwa mtendaji wa kata? Yeye amekwambia haiwezekani kuleta watu kuja kuchimba msingi.
hapana.
Mkandarasi ni mmoja.
Ah, tofauti. Wa kule tofauti na
Sasa mkandarasi wa hapa yuko wapi? Kama yule kula na wananchi na wa hapa yuko wapi? Na mmesaini mkataba tarehe 8 mwezi wa 10. Leo tarehe ngapi? 21. Mmefanya nini siku zote hizi? Tutamaliza majengo hapa. Tutamaliza miradi hapa yote. Na hii kata tumeleta miradi mingi.
ndio.
Hapa kuna mabweni na madarasa. Bweni liko wapi? Msingi wake uko wapi?
Kwa bahati mbaya, Mheshimiwa Waziri Mkuu, wakati tunakubaliana na uongozi wa kule kuhusu mabweni yajenge wapi, kule kuna bweni moja ambalo linatumika. Kwa hiyo tukasema yale mabweni kule tuongeze moja yawe mawili na yale mawili tuyajenge huku, ili kule wakae wavulana huku wakae wasichana.
Pesa ya mabweni iliyokuja mnajenga wapi?
Tuwajenga pande hapo mawili na kule mawili.
Msingi uko tayari?
Bahati mbaya majengo yalianzia kwenye eneo ambalo linatakiwa lisafishwe.
Kazi ya nani? Unasubiri asafishe nani?
Ilikuwa ni nguvu za jamii tusaidie kusafisha.
Shida ni nini? Nguvu ya jamii, shida iko wapi? Wananchi hapa tunao 6,000. Wewe uniambie, unasema nguvu ya jamii haipo. Kuna wananchi 6,000 wanafanya kazi gani? Kama mradi huu umuhimu lazima wake kuhusisha wananchi, mmeshaenda kwa wananchi kuambia haya? Tumeshindwa kusafisha hapo. Sasa mmesaini mkataba kabla mjasafisha. Hata kusafisha nani? Mkandarasi? Sio nyie. Leo mimi nikimbana mkandarasi hapa, umesaini mkataba hujaanza kujenga, nikimfukuza nitakuwa namuonea. Kumbe nyie ndio hamjajipanga vizuri. Sasa kwa nini mlisaini mkataba mkiwa hujajipanga? Na kama mmesaini mkataba kwa nini hamjasimamia kazi? Tunataka madarasa yakamilike hapa. Na mabweni yaanze kazi. Mnaanza lini? Tarehe ngapi mnaanza? Kaimu mkurugenzi yupo?
Yuko hapa.
Mnaanza tarehe ngapi? Wewe engineer na mtendaji kata, mnaanza tarehe ngapi?
Mheshimiwa, tutaanza kesho asubuhi mapema.
Au wananchi mmewaambia?
Yaani labda tulichokubaliana kwamba leo baada ya hizi ziara, maanake kesho tunafanya vikao katika vijiji vyote kwa ajili ya kuleta watu. Kwa hiyo ratiba ya hapana, yani hilo tulishalipanga tangu jana, tulitakiwa watu waanze kushiriki kuja huku.
Baada ya mimi kuja.
Ile sasa jana tukaahirisha kwa sababu ile ya kuonekana ratiba ya ujio wako ilikuwepo tangu jana. Kwa hiyo tukaahirisha jana. Sasa ilivyokuja kuahirishwa tena na leo tukaahirisha tena watu wasije. Ila kesho
Haya, nipeni commitment yenu. Kesho mtakutana kwa ajili ya kuambia nini?
tunakutana kwa ajili ya nani hamasa ya watu kuja kushiriki nani, itaanza kesho kutwa.
Na hiyo kazi yenyewe inaanza lini?
Kesho kutwa inaanza.
Afisa elimu, mkurugenzi, umesikia hiyo? Mheshimiwa DC, wasikia hao? Kesho kutwa tunaanza kuchimba kwenye ramani hii na kufanya usafi kwenye mabweni na mahali pengine.
Ndio. Sawa sawa. Ndio.
Iwe ni kauli halali.
Ni kweli kabisa.
Mimi nikikuta hapa kazi haijaenda, nitaondoka na mtu.
Sawa.
Haya,
Nimepokea.